بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Hii ni hadithi ya 34 kwenye kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya cha Al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo. Na hadithi hii kwa hakika inabeba muhimili mkubwa katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani inazungumzia suala zima la al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na bila shaka jambo hili ni muhimu sana, na umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma ambao Allah kausifia kuwa ni umma bora, na miongoni mwa sababu ni pamoja na kusimamia suala la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Falhadithu fi bayani anna izalati almunkar fariidatun islamiyya. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha kuwa kuyakataza maovu, kuyazuia maovu, kuyapinga maovu ni jambo la wajib kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika sharhu tutaona mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha umuhimu na uzito wa suala hili. Lakini awali, kama ilivyo kawaida, tuifasiri hadithi sherehe au tafsiri fupi, kisha tuingie kwenye baadhi ya vipengele kwa sherehe zaidi na zaidi. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, inasimuliwa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah zimfikie, amesema: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah swala na salamu zimfikie anasema, man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu nyinyi Waislamu atakayeona munkar, ovu, falyughayyirhu biyadihi, basi alizuie, alikataze, aliondoshe ovu hilo na munkar huo kwa mkono wake. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza kuondosha kwa mkono, fabilisanihi, basi azuie kwa ulimi wake, bimaana azungumze kwa namna ambayo itakuwa ni sababu ya huo munkar kuondoka. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza vile vile kwa wake ulimi, fabiqalbihi, basi auzuie huo munkar kwa moyo wake. Kuzuia kwa moyo kivipi? Sawfa nara dhalika fil bayani insha Allah. Qala, anasema alayhi salatu wassalam, wadhalika, na kuzuia munkar kwa moyo, adhafu liman, ndiyo imani ya chini, ndiyo imani dhaifu zaidi. Hadithi anipokea alimamu Muslim kwenye sahihi yake, na anaipokea chini ya mlango unaosomeka bayanu kauni nahi anil munkari min al-iman, mlango ambao unabainisha kuwa kuzuia munkar ni katika iman, wa anna al-imana yazidu wa yanqus, na kwamba iman inazidi na inapungua, wa anna al-amra bil ma'rufi wan nahya anil munkar wajiban. Lakini vile vile ni mlango ambao unabainisha kuwa kuamrisha mema na kukataza maovu ni mambo mawili ya lazima. Huu ndio mlango ambao ameutaja alimamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi yake, na chini ya huo mlango akataja hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri.
Kuna baadhi ya riwaya kipengele cha mwisho wadhalika adhafu al-iman zinasomeka walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Tukianza na mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 32, maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la darara wala dhirar. Hadithi ya 32 min hadha al-arba'in imepokelewa na Abu Sa'id al-Khudri. Kwa hiyo wakati huo tukiwa tuko kwenye kuidurusu hadithi hiyo, tulieleza kwa ufupi tarjama na historia ya sahaba huyu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hakuna haja kurudia tena kitu ambacho tayari tulisha kidurusu. Lakini kubwa zaidi, si vibaya tukapata munasaba wa Abu Sa'id al-Khudri kuipokea na kuisimulia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imam Muslim an Tariq ibn Shihab. Al-Imam Muslim anapokea kupitia kwa Tariq ibn Shihab anasema, awwalu man bada bil khutbati yawm al-Eid Marwan, mtu wa kwanza ambaye alibadilisha utaratibu, na hiki kisa tuliwahi kukisimulia kwamba mtu wa kwanza aliyebadilisha utaratibu kwenye swala ya Ijumaa akawa anaanza na khutba kisha anamalizia na swala. Wa kwanza alianza utaratibu huu ni Marwan, kwa sababu haikuwa hivyo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaratibu kwenye salati al-Eid kama tunavyojua na ndiyo sunna, tunaanza na as-sala kisha baada dhalika inakuja khutba ya Eid. Tofauti na swala ya Ijumaa, tunaanza na khutba al-Jum'a kisha baada dhalika inakuja salatu al-Jum'a. Kwa hiyo kwenye Eid al-Adha na Eid al-Fitr utaratibu ni kwamba tunaswali salat al-Eid kisha baada dhalika al-imam au al-khatib anawahutubia Waislamu. Kwa hiyo utaratibu ndio huo ulioachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wakati wa Marwan ibn al-Hakam yeye alibadilisha utaratibu, akawa anatoa kwanza khutbat al-Eid kisha baada ya hapo ndio anawasalisha watu salat al-Eid. Faqama ilayhi rajulun faqal, wakati anataka kuhutubia kabla sala, kuna bwana mmoja akamshikilia akamwambia, as-sala qabla al-khutbah, as-sala qabla al-khutbah, kinachotakiwa kitangulie ni sala kisha khutba inakuja baada ya sala. Faqal, akasema Marwan, qad taraka au qad turika ma hunalika, haya unayoyasema tayari yameshaachwa. Bimaana sasa hivi ukiswali alafu ndio utoe khutba, watu watakimbia, hawatasikiliza khutba. Kwa hiyo mimi naona nianze kwanza na khutba alafu baada dhalika niingie kwenye swala. Hii ilikuwa ni jitihada yake, lakini ni jitihada ambayo amekosea na amekwenda kinyume na utaratibu ulioachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo huyu bwana alipojitokeza kwa ajili ya kuzuia hili jambo ambalo alitaka kulifanya Marwan na ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hapo akasema Abu Sa'id al-Khudri, na yeye alikuwepo, akasema amma hadha faqad qada ma alayhi, ama huyu ambaye alimzuia mtawala kufanya hivi kwenda kinyume na utaratibu wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad qada ma alayhi, ametekeleza wajibu wake. Kisha akasema fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani mimi nimemsikia mtume anasema, akaitaja hii hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kwa hiyo ameitaja hii hadithi kuonyesha kwamba aliyekuwa anazuia huu munkar wa imamu kuitanguliza khutba kwenye salati al-Eid kabla sala tayari ametekeleza wajibu wake kama alivyoeleza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba Abu Sa'id al-Khudri ndiye ambaye alimzuia Marwan asifanye kile kitendo, kisha akaitaja hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo munasabatu dhikri alhadith, munasaba wa Abu Sa'id al-Khudri kuisimulia hadithi hii ni baada ya hili tukio la mtawala kutaka kuanza na khutbat al-Eid kabla Ya salati al-Eid. Na huu ni munkar kwa kuwa ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri akaitaja hii hadithi kuonyesha kwamba aliyetaka kumzuia alikuwa sawa na ametekeleza wajib tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa kuzuia munkar. Qal, anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, man raa minkum munkara, man raa, yoyote atakayeona, man raa, yoyote atakayeona, minkum, miongoni mwenu, miongoni mwenu nyinyi Waislamu, yoyote ambaye ataona, ataona nini? Munkaran, munkar, bimaana yoyote atakayeona jambo ovu. Hapa kuna mambo mawili takriban ya kubainisha. Jambo la kwanza, Bwana Mtume anasema yoyote atakayeona, na katika uelewa wa kawaida kuona tunaona kupitia macho, lakini wanachuoni wanasema kuona kuna arruya albasariya na kuna arruya alilmiya. Kuna kuona kwa kupitia macho, ukiona munkar kwa macho yako una wajibu wa kuuzuia, lakini kuna kuona kwa maana ya kujua, arruya alilmiya, kuona kwa maana ya kujua. Kwa hiyo anasema hii pia inakusudiwa kwenye maana ya hii hadithi, bimaana man raa, atakayeona sawaan ameona kwa macho au atakayeona kwa kujua. Kuna munkar umetendeka, hujauona kwa macho yako, lakini umejua kwamba sehemu fulani kumefanyika munkar, umejua kwa namna moja au kwa namna nyingine, tayari una wajibu wa kuzuia. Kwa hiyo ru'ya iliyotajwa katika hii hadithi inawezekana ikawa ni ru'ya bil ain au ikawa ni ru'ya bil ilmi, kwa sababu si kila munkar utauona kwa macho yako. Kuna munkar ambao utahadithiwa, utaelezewa. Ukishaelezewa maana yake umeujua na tayari umeona kwa kujua kwako. Man raa, kwa hiyo yoyote miongoni mwenu atakayeona au kwa ziada atakayeujua munkaran, munkar. Na munkar ni neno ambalo linatajwa ikiwa maana yake ni jambo baya, na wanasema wanachuoni almunkar huwa tarku wajib au fi'lu haramin walau kana saghira. Munkar maana yake ni kuacha kinachotakiwa kufanywa cha wajib au kufanya kinachotakiwa kuachwa hata kama ni kidogo, hicho kinaitwa munkar. Anayeacha kufanya wajib amefanya munkar, anayefanya kilichoharamishwa amefanya munkar. Ana haki ya kuzuiwa kuendelea kuufanya huu munkar, na Muislamu yoyote ambaye ataujua huo munkar au atauona huo munkar. Man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu atakayeuona munkar. Nimesema hapa kuna vitu viwili tumevibainisha, lakini tuviongezee nyama kidogo. Bwana Mtume kataja mambo mawili ambayo ni katika masharti makuu ya kuzuia munkar. Jambo la kwanza ni arruya, kuona ambako vile vile kumekusanya kutambua. Lakini maana ya haya maneno, kuona huku kulikokusanya kutambua, maana yake ni kwamba ili uzuie huo munkar ni lazima utambue kwanza huo munkar wenyewe. Kwa nini? Linaweza likafanyika jambo ukahisi kuwa ni munkar, ile hali si munkar. Linaweza likaachwa jambo kufanywa ukahisi huku kuacha ni munkar, bimaana ni vibaya, ile hali si munkar. Kwa hiyo kile ambacho unakwenda kukizuia lazima kiwepo. Kile ambacho unakwenda kukizuia lazima kiwepo. Ndio maana ikaja man raa, atakayeona au atakayejua. Kwa lazima kuwe kuna uhalisia wa kitu ambacho unakwenda kukizuia. Lakini neno munkaran linatupeleka mbali zaidi kwamba hiki ambacho unakwenda kukizuia lazima uwe na uhakika kwamba hiki kweli ni munkar, hiki kweli ni munkar. Tofauti na hivyo, basi utakuwa huna haki Ya kukizuia. Kwa hiyo hapa panahitajika vitu viwili. Kwanza, huo munkar wenyewe uwepo kuwa ni munkar, alafu ujue kwamba huu kweli ni munkar. Tunaelewana eh? Huo munkar uwepo, lakini pia uwe na uwezo wa kujua kwamba huu ni munkar. Ovu liwepo na uwe una uwezo wa kujua kwamba hili ni ovu. Ndio tunakwenda kwenye hatua ya matakwa ya kisheria kwamba nini unatakiwa ufanye baada ya kuwa ovu lipo na unatambua kwamba hili ni ovu. Tunaelewana vizuri eh? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an kumweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sema ewe Muhammad, hii ni njia yangu nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basira, kwa uono wenye maarifa na wenye elimu. Nalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi, kwa maarifa, kwa ilmu. Bimaana nikiamrisha jambo kwa jamani, hili la kheri lifanyeni, kweli najua kwamba hili ni la kheri, na nikikataza jamani kwamba hili la shari liacheni, ala basira, najua kwamba hili ni la shari. Kwa hiyo siingii katika kuamrisha kwa dhana, wala siingii katika kukataza kwa dhana. Ninachokiamrisha kuwa ni kheri na kiamrisha ala basira, ninachokikataza kuwa ni shari na kikataza ala basira. Wa hadha amrun matlubun fi da'iyati ila Allah, na hili ni jambo ambalo linahitajika kwa kila anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukirudi kwenye maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelekeza watu wafikishe kutoka kwake, alisema ballighu anni walau aya, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwa nani? Kwa Mtume, si ndio? Walau aya moja. Maana haya maneno ballighu anni, fikisheni kutoka kwangu, mimi ni chimbuko la ilmu sahihi. Maana haya maneno Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni chimbuko la ilmu sahihi. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na ilmu itokayo kwa Mtume, ilmu ambayo imetoka mahala sahihi, hata kama ni kidogo, anatakiwa aifikishe, lakini lazima awe na chanzo cha kuchukua ilmu yake, kwamba hili ni baya kwa kuwa Mtume kasema, hili ni zuri kwa kuwa Mtume kafundisha. Kwa hiyo lazima pawepo na ilmu kwamba hili ni zuri na hili ni baya, ndio uende kwenye hatua ya pili. Hata kama unajua kidogo kwamba hiki kidogo kwa mujibu wa sharia ni kibaya na kikataza, hiki ninachokijua, na hiki kidogo ni kizuri kwa mujibu wa sheria na kiamrisha. Man raa minkum, yoyote atakayetambua, atakayeona miongoni mwenu, munkaran, jambo ovu. Na neno minkum, miongoni mwenu, ai minal muslimina almukallafina, kati yenu nyinyi Waislamu ambao mmekalifishwa na sheria. Fahuwa khitabun li jami'i lumma, mazungumzo haya yanawahusu Waislamu wote, lakini kila mmoja anayafanyia kazi kwa upeo wake na kwa maarifa yake. Kuna yule ambaye mawanda yake ni mapana, eh? Wigo wake ni mpana, ana maarifa makubwa, ina maana uwanja wake wa kulingania pia unakuwa mkubwa. Kuna yule ambaye anajua kiasi fulani, atalingania kwa kiasi hicho, lakini kila mmoja lazima atakuwa na nafasi ya kuifanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inawezekana huna nafasi ya kusimama kibula ukafikisha, lakini unayo nafasi ya kumshika sikio mwanao, ya kumshika sikio mkeo, ndivyo ama sivyo? Unatakiwa ufikishe. Kwa hiyo mwenye nafasi ndogo kwa upeo na maarifa ataifanyia kazi nafasi alionayo, mwenye nafasi pana atafanya kazi kwa upana aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man raa, atakayeona, minkum, miongoni mwenu nyinyi Waislamu, munkaran, jambo baya. Na hii ni nakira fi siyaqi ash-shart, Inafidisha umum kwamba baya lolote linaingia hapa, liwe kubwa ama liwe dogo. Nini anatakiwa afanye baada ya kuliona jambo kuwa ni baya, akatambua kuwa hili ni baya? Bwana Mtume anatoa maelekezo, falyughayyirhu biyadihi, alizuie. Falyughayyirhu unaweza kufasiri aliondoe, alizuie, alibadili, bi maana liondoke hilo baya lije jingine, biyadihi, kwa mkono wake. Kwa mkono wake kama atakuwa anaweza kufanya hivyo. Ndio maana zimekuja khiari nyingine kwa yule ambaye atashindwa kutumia mkono. Na si kila mmoja anaweza kuzuia munkar kwa mkono, kama ambavyo si kila munkar unaweza kuzuiwa kwa mkono. Katika wale ambao wanaweza kuzuia munkar kwa mkono ni pamoja na watawala au wawakilishi wa watawala. Ni tamko tu, jamani, kuanzia leo msifanye kitu fulani. Asiyefanya inawezekana akachukuliwa hatua kwa mikono kabisa. Mfano mzuri ni machinga, alaysa kadhalika? Hatuzungumzi kwamba umachinga ni munkar, tunazungumza uwezo wa kuondoa munkar kwa mkono, uwezo wa kuondoa kitu kwa mkono. Serikali si imetoa tamko kwamba machinga mwisho tarehe hii, hatutaki kuwaona hapo mlipo, na asiyeondoa tunajua sisi tutaondoa vipi kibanda chake. Kweli wapo waliondoa na wengine wakawa wanasikiliza upepo. Na madamu aliotoa agizo ana mamlaka ya kutumia mkono, kweli mikono ilitumika. Tumeona magreda yanapita humu yakipiga piga makofi vibanda hivi, eh? Maki kibanda cha kawaida cha mbao, greda likija lile ni kofi tu pap, kibanda kiko chini, alafu utakuja kuondoa ambacho unaona unahitajia kama ni vipande vya mbao au misumari. Lakini mimi na wewe tunaweza kufanya hivyo. Kwa mfano huo tu, wakati ule labda bado machinga wanafanya kazi, mtu kaeka kibanda hapo nje eneo la msikiti, umwambie bana, ondoa kibanda chako, tunakupa siku tatu. Inawezekana ukampa hizo tatu, na baada ya tatu asiondoe kibanda na hakuna kitu utakacho mfanya. Na ilikuwa inawezekana ukivunja kibanda na wewe ukajikuta mahala pabaya, kwa sababu huna uwezo wa kuzuia hilo jambo ambalo linakera kwa kutumia mkono wako, huna mamlaka hayo. Kwa hiyo kwenye kutumia mkono si kila mmoja anaweza, lakini katika wale wanaoweza ni pamoja na wale wenye mamlaka katika nchi. Lakini upande mwingine kila mmoja wetu ana nchi yake, ana mamlaka nayo. Kama nilivyotoa mfano, baba ana mamlaka na familia yake. Kwa hiyo kuna mambo anaweza kuyazuia kwa kutumia mkono wake. Ndio maana tunawatia nyakunyaku watoto zetu. Na hata sheria kuna hatua imemruhusu mwanamme kumtia bakora mkewe, wadhribuhunna, kama wataendelea kuwa na utovu wa adabu watieni bakora kwa utaratibu ulioelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na bakora unachapa kutumia mkono. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, azuie huo munkar kwa mkono wake kama ataweza. Kwa hiyo si kila munkar unazuiwa kwa mkono, na si kila mmoja anaweza kuzuia munkar kwa kutumia mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa hataweza, bimaana atashindwa kuuzuia munkar kwa kutumia mkono wake, fabilisanihi, basi auzuie munkar kwa kutumia ulimi wake. Na katika aina za kuzuia munkar kwa kutumia ulimi ni pamoja na kuwapa watu mawaidha, ukawalingania katika kuyafanya mambo ya kheri na kuyaacha mambo ya shari. Na wapo wanaoongoka kwa kupitia mawaidha, na hawa ni wengi zaidi nafikiri kuliko wale wanaoongoka kwa kutumia mkono. Na hili la kutumia ulimi ni wengi miongoni mwetu ambao wanaliweza, ijapokuwa si kila mmoja hili analiweza. Sababu kuna baadhi ya sehemu inawezekana munkar unafanyika, lakini ukahisi ukisema huenda pakawa na tatizo zaidi kuliko tatizo ambalo ulikusudia kulizuia. Mfano, katika sehemu ambazo inaweza ikawa muhali mara nyingine kuusema munkar na kuuzuia ni pale ambapo munkar utafanywa na kiongozi ambaye ni dhalimu.
Munkar utafanywa na kiongozi ambaye ni dhalimu, hataki kuisikiliza haki, hataki kuitambua haki, hataki kuitendea haki kazi. Wanachuoni wanatueleza kwamba kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika jihadi kubwa ni kuzungumza haki mbele ya kiongozi dhalimu. Katika jihadi kubwa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuzungumza haki mbele ya kiongozi dhalimu. Lakini kufikisha nasaha mbele ya kiongozi dhalimu kumegawanyika sehemu tatu. Tuelewane vizuri eh? Sehemu ya kwanza ni yule kiongozi ambaye unahisi unaweza ukampa nasaha na nasaha akazipokea, hata kama atakudhuru, madhara hayawezi kuwa makubwa kuliko aliyokuwa anayafanya kabla ya kumpa nasaha. Tunaelewana eh? Kiongozi anafanya maovu na dhana yako ikaghilibu kwamba huyu kiongozi ni kimnasihi, moja kati ya mawili, huenda akanasihika akaacha haya maovu, au huenda akanasihika labda akatengeneza madhara mengine, lakini atakuwa madogo kuliko haya ambayo alikuwa anayafanya kabla ya kumnasihi. Hapa unatakiwa utoe nasaha. Lakini hali ya pili ni yule kiongozi ambaye unahisi nikimzuia kulifanya hili ovu, matatizo yake hapa hapata kalika. Sawa sawa, nikimfikishia kwamba bwana, unachofanya si halali, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, huenda madhara yake yakawa makubwa zaidi kuliko haya matatizo ambayo anayafanya hivi sasa. Hapa hutakiwi kuuacha huu munkar, unatakiwa uhamie kwenye hatua nyingine inayofuata kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa in lam yastati fa biqalbihi. Lakini hali ya tatu ambapo kiongozi anaweza kufanya munkar ni hii ambayo nimemaliza nayo. Huna namna hata ya kusema naye kwa namna yoyote. Hapo unaingia katika hatua ya tatu, kuuchukia ule munkar anaofanya walau kwa moyo wako. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ndefu kwamba mtapata watawala ambao hawasikii, hawaoni. Sasa nyinyi ambao mna uwezo wa kulingania mtagawanyika makundi matatu. Qala alayhi salatu wassalam, faman kariha faqad bari'a waman ankara faqad salim walakin man wafaqa wataba. Yule ambaye atauchukia munkar unaofanywa na kiongozi, faqad baria, yeye atakuwa hana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa ameuzuia huu munkar kwa kuchukia, madamu hakuweza kutumia mkono wala hakuweza kutumia ulimi kwa kusema, uwezo wake ulikuwa ni kuchukia, basi amechukia, faqad baria, huyu hana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waman ankara, na yule ambaye atauzuia sasa huo munkar kwa kiongozi, ina kwa kutumia ulimi wake, faqad salima, huyu amesimama upande wa salama zaidi. Walakin, lakini matatizo ni kwa yule ambaye ataafiki na ataungana mkono na huyo kiongozi katika uovu wake. Kwa hiyo hata ukiangalia utaratibu wa nchi nyingi, inawezekana kiongozi akafanya madudu na watu kweli wanagawanyika haya makundi matatu eh. Wapo ambao watakuwa na uwezo wa kuzuia, watumie uwezo huo angalau kwa ndimi zao kwamba kiongozi unachofanya si sahihi. Lakini wako ambao wataona mazingira kwa kweli si rafiki, lakini hili analolifanya kiongozi si la sawa, angalau wachukie. Hawa pia watakuwa salama. Lakini watakaoangamia ni wale ambao watamuunga mkono na watampigia makofi na wataendelea kumpa heko. Hawa hata kama hawatafanya anachokifanya huyo kiongozi, lakini katika malipo watakuwa sawa na huyo kiongozi. Fa in lam yastati, ikiwa mtu hataweza kuzuia munkar kwa mkono wake, fabilisanihi, basi atumie ulimi wake kwa kuwapa watu mawaidha, kwa kuwanasihi watu, kwa kuwaelekeza warudi katika mstari wa sawa wanapotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusimama na kurudi. Fa in lam yastati, ikiwa katika hili pia hataweza, ulimi pia imeshindikana kuutumia ulimi, fabiqalbihi, basi auzuie munkar kwa moyo wake.
Munkar unauzuiaje kwa moyo? Takrahu dhalika almunkar wa tamqutuhu. Kuzuia munkar kwa moyo manake ni kuuchukia ule munkar, angalau uonyeshe kwamba kinachofanywa na fulani hukipendi, kinachofanywa na fulani hukipendi. Kweli huwezi kuzuia kwa mkono, huwezi kuzungumza ukaibainisha haki, lakini moyo wako usiridhie kwamba kweli siwezi kuzuia kwa mkono, siwezi kusema, lakini hamna shida, aendelee tu. Hapana, uonyeshe kwamba katika moyo wako unachukia. Na katika alama za kuonyesha kuwa unachukia ni kuto kuungana naye katika kufanya huo munkar. Na katika yale yanaonyesha kwamba huungani naye ni kuwa mbali na huo munkar wakati unatendeka. Ili tuelewane vizuri, hatuna shaka kwamba hakuna yoyote miongoni mwetu anayependa kuona watu wanalewa wala anayependa kuona pombe na vilevi vinauzwa. Hakuna anayependa hilo, au yupo? Hayupo, sababu haya yote ni haramu. Pombe ni haramu, tena uharamu wake ni hatari mno. Laana imetangazwa kwenye pombe takriban kwa watu 10 ambao wanashiriki mpaka pombe kupatikana. Yaani kuanzia mtengenezaji mal'un, hata kama hanywi, msambazaji mal'un, hata kama hanywi, yule anaendesha gari ya pombe yule, hata kama sio mlevi, na yeye ni mal'un. Waiter anayesambaza pombe ni mal'un, muuzaji mal'un, mnunuaji mal'un, mnywaji mal'un. Kwa hiyo pombe inalaaniwa kuanzia kiwandani kabla haijatoka kuja mtaani. Anayetengeneza ni mal'un, anayeiuza ni mal'un, anayenunua ni mal'un, anayeibeba akaipeleka huko kwenye oda naye pia ni mal'un. Kwa hiyo inawezekana hili linafanyika. Unajua kuna sehemu fulani watu wanakunywa pombe wanalewa, wewe huna uwezo wa kuzuia kwa mkono, huna uwezo pia wa kusema, lakini angalau tusikuone hapa panaponywea pombe. Lakini inawezekana wewe ndio kijiwe chako hasa. Nini hapa kweli jamani, watu wanakunywa pombe, lakini pia kuna alkasusu hapa. Kwa hiyo mimi nimefuata hii alkasusu hapa kwenye kilabu cha pombe. Hii itakuwa ni ishara kwamba wewe hata kuichukia au kulichukia iliyovu daraja hiyo bado hujafika, kwa sababu ilitakiwa angalau kama umeshindwa kwa mikono yako, kwa ulimi wako, uwe mbali na hii sehemu ambayo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza kuzuia mtu kwa ulimi wake, fa biqalbihi, basi azuie kwa moyo wake kwa kulichukia lile ovu. Na katika viashiria vya kuchukia ni kuwa mbali sehemu ambayo ovu hilo linafanyika. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذن مثلهم. Aya mbili hizi zote zina maana inayofanana, kwa maana unapowaona watu wanafanya shari, tafsiri ni kwamba ukashindwa kuizuia hiyo shari, fala taqudu mahum, usiendelee kukaa na hao watu, hata yakhudu fi hadithin ghairihi, kama wanaifanyia istihza Qur'an au sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umeshindwa kuzuia kwa mkono, umeshindwa kusema, basi jitenge nao, usiendelee kukaa nao mpaka watakavyobadilisha mazungumzo, unaweza kujumuika nao. Sababu kama utakaa nao, hata kama wewe hutoshiriki, lakini katika hukumu wewe na wao mtakuwa mko sawa. Fa in lam yastati, ikiwa mtu hataweza kuzuia munkar kwa ulimi wake, fa biqalbihi, basi auzuie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hii ndiyo tija ndogo zaidi ya imani.
Hii ndiyo tija ndogo zaidi ya iman, kwa sababu iman inakutaka uzuie munkar kwa mkono, lakini ikishindikana unazuia munkar kwa ulimi. Ikishindikana, tija ya chini kabisa ya iman ni kuuchukia huo munkar kwa moyo wako. Ndio maana tukiunganisha ile riwaya nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud, walaysa wala waraa dhalika min al-imani habatu khardal, kwa yule ambaye atashindwa kuuchukia munkar kwa moyo wake, hakuna daraja nyingine ya chini ya iman kwa yule ambaye daraja hii pia hakuifikia. Maana ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iwe itakavyokuwa, kila mmoja wetu anaweza kuzuia munkar kwa uwezo wake alionao. Wako ambao uwezo wao ni kuzuia kwa mkono, wafanye hivyo. Wapo ambao uwezo wao ni kuzuia kwa ulimi, wafanye hivyo. Wale ambao hawawezi la kwanza na la pili, basi wataingia kwenye hili la tatu, wadhalika bisakhati tilka almaasiya wa dhalika almunkar. Na daraja hii ya mwisho ni kwa kuuchukia huo munkar na kujitenga na huo munkar. Fil hadithi masail, katika hadithi hii kuna masala kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo tunaongozwa katika hii hadithi ni mujahadatu ahli albatil, kupambana na watu wa batil, wale wanaofanya maasiya tumetakiwa tupambane nao, na mapambano yenyewe ni kuwazuia kadri ya uwezo wa kila mmoja wetu wasiendelee kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wasiendelee kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ambayo imepokea al-Imam Muslim inayoyafikiana na hadithi hii kwenye baadhi ya vipengele, anasema alayhi salatu wassalam, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kanat lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab, hakuna mtume ambaye ametumilizwa kabla yangu katika umma wake isipokuwa atakuwa na hawariyun, yani khulasa asfiya, wafuasi ambao watakuwa ni wafuasi vindaki ndaki, wa ashab, na atakuwa vile vile na masahaba, bi maana ya wafuasi vile vile, yakhudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna biamrihi, hawa watu wanachukua maelekezo yake na wanafuata amri zake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, lakini ukitoa hawa wafuasi wanaweza wakaja watu wengine, yaquluna ma la yafalun, wanasema wasioyafanya, wayafaluna ma la yu'marun, wanafanya wasioelekezwa. Hawa ndio watu wa munkare. Yaquluna ma la yafalun, wanasema wasioyafanya, wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya mambo ambayo hawajaelekezwa. Qala alayhi salatu wassalam, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, atakayepambana nao kwa mkono wake huyo ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na atakayepambana nao kwa ulimi wake huyo pia ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na atakayepambana nao kwa moyo wake huyo pia ni mu'min. Qala walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, na baada ya hapo hapatakuwa na iman hata yenye udogo wa punji ya khardali. Hapa limetumika neno jihad ili tuelewe kwamba jihad haikusudiwi tu upanga, hata kulingania bilisanika inaitwa jihad, hata kuchukia kwa moyo wako, kuchukia munkar pia ni jihad. Kwa hiyo hapa tunaamrishwa katika hii hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri an nujahida ahla al-batil, tupambane na watu wa batil. Na watu wa batil ni wale ambao wanafanya almunkarat, si watu wa kuendelea kuwalealea, kuwakinga na kuwalinda, bali tunatakiwa tupambane nao, na kila mmoja anapambana na watu wa batil kwa uwezo alionao, kwa uwezo aliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye mamlaka ya juu watumie mikono yao kupambana na watu wa batil. Wenye mamlaka ya chini ya hapo ambao hawawezi kutumia mikono yao watumie ndimi zao, waseme, wakemee. Ndio maana mara nyingine anatokea mambo ya kutokea, baadhi ya jumuiya zinatoka mbele kwamba Tunakemea vikali na tunalaani jambo hili kwa kuwa ni kinyume na utu, ni kinyume na maadili. Lakini unakuta wale wenye mamlaka hawaishii tu kwenye kukemea, watatumia mikono yao, watachukua sheria ili wawashikishe adabu wale ambao wamekwenda kinyume na utaratibu. Na kwa mnasaba, kwa kuwa nimelitaja hili neno, naomba pia nilisemee kidogo hili neno kulani. Unakuta taasisi au jumuiya au kikundi cha watu kimejitokeza kwa jambo baya fulani ambalo limefanyika, wanatoa kauli yao kwamba tunakemea na tunalaani vikali, tunalaani vikali. Mnasemaje kwenye hili neno kulaani? Tunalaani vikali. Hili neno lina ukakasi, hili neno lina ukakasi. Nafikiri ni vyema baada ya kutumia neno tunalaani, watu watumie neno tunakemea, litakuwa ni sahihi zaidi kuliko neno tuna laani, sababu ahlul ilmi wanatueleza kwamba kumlani hata muovu aliye hai, yeye kama yeye, ni jambo ambalo wanachuoni hawajaafikiana juu ya kulifanya. Kwa hiyo kuwalani watu fulani au kukilaani kitendo fulani huenda ikawa sahihi, lakini ni maana ambayo inaleta kidogo ukakasi, hususan kwenye baadhi ya matumizi. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo tunaelekezwa ndani ya hadithi hii ni kuendelea kupambana na watu wa batil, watu wanaofanya maovu, na kila mmoja apambane nao kwa namna ambayo anaiweza. Lakini jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kueleza hizi namna zote za kuzuia munkar, iwe ni kuanzia kwa kutumia mkono au kusema au kuchukia kwa yule ambaye atashindwa na yote hayo mawili, kinyume chake tunachoelewa ni kwamba ar-ridha bil khati'a ma'siya kabira, kuyaridhia madhambi ni kosa kubwa sana. Kuyaridhia madhambi ni kosa kubwa, kwa sababu tumewekewa ngazi tatu za kuzuia munkar na hakuna ambaye atatoka kwenye hizi ngazi tatu. Atakayetoka ajue anapoingia ni kwenye makosa. Yamekuja maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba panapofanywa dhambi katika hii ardhi watu wanagawanyika makundi kadhaa. Yuko ambaye ataliona hilo dhambi akalichukia. Wanasema atakayeliona akalichukia ni sawa na yule ambaye hajalishuhudia, lakini yule ambaye hajaliona akaliridhia ni sawa na yule ambaye amelifanya. Linapofanywa kosa, wako ambao wataona lile kosa alafu watachukia. Hawa ni sawa na kwamba hawajaliona au hawajalishuhudia. Lakini wapo ambao hawataliona hilo kosa, habari zikiwafikia wataliridhia. Hawa ni sawa na wale ambao wamelifanya hilo kosa. Kwa nini? Kwa kule tu kuridhia kwao. Kwa hiyo ar-ridha bil khati'a ma'siyatun kabira, kuyaridhia madhambi ni madhambi. Kwa hiyo angalau kama huwezi kuzuia kwa mkono, huwezi kusema, basi usifikie katika hatua ya kuridhia, chukia, ambapo ndio daraja ya mwisho katika daraja za kuzuia munkar. Kuzuia munkar kwa mkono au kwa ulimi kuna hukumu mbili. Fardhu kifaya, kuna wakati inakuwa fardhi ya kutoshelezana, kuna wakati inakuwa fardhi ya lazima kwa mtu fulani. Wakati gani inakuwa fardhu kifaya? Fardhu kifaya inakuwa pale ambapo Waislamu tutaujua munkari fulani kwamba unafanyika sehemu fulani, tukawa na wajibu wa kuukataza huo munkar. Lakini akitokea mmoja wetu au wakatokea baadhi yetu wakaenda kupambana na ule munkar wakaweza kuuondoa, sisi tuliojua tunakuwa hatuna dhima, Maana yake dhima hiyo tumeondolewa na baadhi yetu ambao wamekwenda kufanyia kazi kwa kuzuia huo munkar. Lakini ikiwa sote tutaona tuna uwezo wa kuzuia lakini tusizuie, sote tunapata madhambi. Tunaelewana eh? Sote tumeona munkar tukaunyamazia, tukauacha, sote sisi tunapata madhambi. Lakini sote tunapoona wakatokea baadhi yetu wakaenda kuuzuia huo munkar, wale waliozuia watapata thawabu, na sisi ambao hatujazuia hatutapata madhambi, kwa sababu jukumu limesimamiwa na baadhi yetu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Waltakun minkum umma, upatikane umma, wapatikane watu miongoni mwenu ambao wanalingania katika khairi, wanaamrisha mema, wanakataza maovu. Kwa hiyo aya hii tunaweza kuitumia katika maana mfano wa hii. Tumeliona ovu, tuna wajibu sote kulizuia, lakini wakatokea baadhi yetu mstari wa mbele wakaenda kulizuia hilo ovu, inakuwa wametufanyia na sisi kazi tuliyotakiwa kufanya. Kwa hiyo kama mzigo wa madhambi hatutabeba, lakini thawabu watapata wale ambao wamekwenda kuzuia huo munkar. Lakini wakati mwingine kuzuia munkar inakuwa fardhu ain, ni fardhi ya lazima. Wakati gani? Wanasema ahlul ilm, ni wakati ambao mtu ataujua munkar au atauona munkar yeye kama yeye, na ile hali ana uwezo wa kuuzuia huo munkar, hapo inakuwa ni wajibu kwake yeye kama yeye kuuzuia huo munkar. Au katika picha nyingine, munkar tumeuona sote, lakini hatuna uwezo wa kuuzuia sote. Anayeumudu munkar huo ni mmoja kati yetu, sawa sawa, ndio anaumudu huo munkar. Kwa hiyo hata kama tumeona sote, madamu mwenye uwezo na anayeumudu huo munkar kuzuia ni mmoja, yeye mmoja kwake itakuwa nini? Ni wajibu. Asipotekeleza wajibu huo, bila shaka atakuwa ameingia katika makosa. Ni katika faida ambazo tunazipata vile vile kwenye hadithi hii. Lakini katika faida kama wanavyoeleza ahlul ilm, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alichoelekeza katika hadithi hii ni kuondoa munkar na wala si kutengeneza munkar. Kwa hiyo kwa mantiki hii wakasema, kama alivyosema mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kuzuia munkar kuna hatua kadhaa. Hatua ya kwanza anasema ni pale ambapo unakwenda kuzuia munkar na una uhakika munkar huu utaondoka. Wanasema hapo ni wajib kuzuia huo munkar. Mtu anavuta sigara, unakwenda kumkataza kuvuta sigara, na unajua nikimkataza ataacha, angalau kwa muda huu ambao anaivuta hii sigara anaweza akaizima au akaitupa. Mzuie kuvuta hiyo sigara, kwa sababu unatoa munkar, unaweka kheri ile sehemu ya munkar. Daraja ya pili ama hatua ya pili ni kuzuia munkar, lakini huo munkar hauondoki ila unapungua. Hapo tuna wajibu pia wa kuzuia. Unakwenda kuzuia munkar, hautaondoka wote huo munkar, lakini unataraji kuwa kwa kusema kwangu, kwa kuzuia kwangu huu munkar utapungua. Zuia. Hatua ya tatu, unakwenda kuzuia munkar, lakini unaamini kuwa munkari huu unaondoka na unakuja mkubwa kuliko huu. Hapo anasema bora uache huo mdogo uendelee. Yaani unahisi huyu mvuta sigara nikimzuia kuvuta sigara atahama kutoka kwenye sigara aende kwenye bangi, muache na sigara yake, kwa mfano eh? Na anasema katika fiqhi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, waqad dhakarna hadha fi ghairi ma marra, ni pale alipowaona maadui waliokuwa wanapambana nao wakati huo wamekaa baa wanalewa. Watakwambia, mwanachuoni Ibn Taymiyyah, kwa nini huwazuii hawa watu kulewa? Akasema hawa bora walewe, kwa sababu tukiwazuia kulewa akili zao zitakaa sawa, watakuja kutusumbua sisi.
Kwa hiyo bora walewe wasumbue akili zao na vichwa vyao. Kwa hiyo tuwache waendelee kama walivyo. Manake wakiwa na akili timamu hawa hapakaliki hapa, wacha waendelee kulewa. Kweli kulewa ni munkar, lakini kuja kutukera sisi ni munkari mkubwa zaidi kuliko kulewa. Waendelee kulewa. Lakini tukirudi nyuma tunamuona pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kaifanyia kazi kanuni hii. Alipoingia yule mbedui msikitini, akaenda kwenye pembe moja ya msikiti akaanza kujisaidia haja ndogo. Ni munkar, si ndio? Kujisaidia msikitini munkar yani. Masahaba walipoona huu munkar wakataka kuzuia. Bwana Mtume akamwambia hapana, subirini, mwacheni yule bwana amalize kwanza kujisaidia. Alipomaliza kujisaidia kwenye kile kipembe au kwenye ile kona, Bwana Mtume akamuita akamwambia, unajua huu ni msikiti na haya si matumizi sahihi ya msikiti. Humu ni swala, ibada na mambo mengine, lakini si kwa hili ambalo umelifanya. Usirudie tena kujisaidia msikitini. Sawa sawa. Akamwambia masahaba, chukueni ndoo ya maji mkamimine pale alipojisaidia, na madamu ilikuwa ni ardhi ya kawaida, ina maana imenyonya ile haja ndogo kwa yale maji, ardhi ikawa tayari imeshatahirika. Huyu bwana baada ya kuona muamala Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alifurahishwa sana, akasema maneno ijapokuwa hayakuwa ya sawa. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, nirahamu mimi tu na Muhammad, lakini hawa wengine hawa usiwarahamu. Bwana Mtume akamwambia, laqad hajjarta wasi'a, umebana kipana. Umebana kipana, yani rahma ya Allah ni pana. Sasa wewe unataka turahamewe mimi na wewe tu, na hawa wengine wanakwenda wapi? Lakini kwa nini? Kwa sababu aliwaona wakati wanakuja na Bwana Mtume akawazuia. Kwa hiyo akaona kwamba Mtume ndo ana huruma, hawa wengine hawana huruma. Alhasil ni kwamba kwa nini Bwana Mtume kazuia ule munkari usizuiwe? Sababu lao wangemzuia yule bwana wakati anaendelea kujisaidia, huenda kuna mambo mawili yangetokea. Wangekuwa wanakimbizana naye huku wanakojoa msikiti mzima, maana mkojo haujakata. Na kama ingeukata mkojo huu, hii huenda ingekuwa sababu ya kumdhuru katika afya yake, kwa sababu kuna vitu vikishaanza kutoka havitakiwi kuzuiwa. Alaysa kadhalika? Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaitia mapungufu swala ya mtu ambaye anaswali ile hali anajizuia haja zake. La salata bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'u al-akhbathaini. Swala haitimii kwa yule ambaye chakula kiko mbele yake, wala yule ambaye anajizuia kwa haja kubwa au haja ndogo. Kwa nini hii swala imetiwa ila? Sababu huyu mtu anakuwa hana tumanina, na akikosa tumanina katika mwili wake huenda pia akatengeneza madhara. Kwa hiyo Uislamu hautaki udhurike, bora wewe uchelewe jamaa, lakini kaeke sawa kwanza kiwiliwili chako, kaeke sawa afya yako. Haja kubwa muda wake ukifika kajisaidie baba, haja ndogo muda wake ukifika kajisaidie. Ndio maana hata ukiwa ndani ya swala unazungumza na Allah, hali ikabadilika, toka nenda huko maliwatoni, fanya yako, alafu rudi uendelee na ibada. Na katika vile ambavyo havizuiliwi ni pamoja na chafya. Maana chafya ni afya, kama ambavyo kujisaidia pia ni afya. Kwa hiyo chafya ikija, jiachie baba, zuia tu ile metometo isiende mbali zaidi, lakini usizuie chafya kutoka. Chafya ni afya. Ndio maana baada ya chafya tunasema alhamdulillah, au tunasemaje? Alhamdulillah. Mwingine anakwambia yarhamukallah, ni rahma ya Allah, Allah kakurahamu ukapiga chafya, alafu wewe unamwambia yahdikumullah wa yuslih balakum. Maana hadha alkalam, hizi dua zote tunajibizana ni kuonyesha kwamba chafya ni dili, chafya ni dili. Kwa hiyo ala kulli hal, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyatambua haya kwamba tukimzuia kujisaidia, kuna moja kati ya mawili, atatembea humu aukojolee msikiti mzima, na huu ni munkari mkubwa zaidi kuliko kukojoa sehemu moja. Lakini vile vile huenda tukamdhuru huyu katika afya yake, na Uislamu katika vitu ambavyo unachunga ni pamoja na afya. Ndio maana kila kinachokwenda kuharibu afya katika Uislamu ni haramu. Kila kinachokwenda kuharibu afya katika Uislamu Ni haramu. Kuna mambo matano yanachungwa sana katika dini, yanachungwa sana katika dini. Na katika hayo mambo matano ni hifdhu nafsi, kuilinda nafsi ya mtu. Nafsi imelindwa sana katika Uislamu. Hutakiwi kufanya kile ambacho kinakwenda kuiharibu hii nafsi. Na katika yale yanayoharibu nafsi ni pamoja na kuharibu afya ya kiwiliwili ambacho ndani yake kuna nafsi. Ndio maana pombe imeharamishwa. Kwa nini? Sababu inakwenda kudhuru afya. Madawa ya kulevya yameharamishwa kwa sababu yanakwenda kudhuru afya. Wa hakadha. Kwa hiyo Bwana Mtume kaangalia madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea lau huyu mtu atakatazwa au atazuiwa kuendelea na kile ambacho anaendelea nacho. Kwa hiyo kama kuna munkar na unahisi nikiuzuia kitakachotokea ni kikubwa zaidi, basi wewe chukia tu katika moyo wako, lakini huo munkar uache uende kama unavyoenda. Kwa hiyo ukirudi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hii fiqhi pia unaipata huko. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa in lam yastati. Mara nyingine inakuwa kuzuia kwa mkono kunaleta madhara makubwa zaidi, maana yake wacha, huna uwezo wa kutumia mkono hapo. Fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi. Maana yake ni kwamba kuna sehemu huwezi kutumia ulimi kwa kuwa kitakachotokea ni kibaya zaidi, basi ufyate, nyamaza, nenda kwenye hatua ya tatu kwa kuchukia ule munkar ambao unafanyika. Hadithi inatufunza kwamba hatutakiwi kuacha kuzuia munkar kwa namna yoyote, na hakika katika madhambi makubwa kama tulivyoeleza ni pamoja na kuacha kuzuia munkar wakati ambao tunaweza kuzuia huo munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia habari za watu ambao walilaaniwa kwa kuwa walikuwa wanayaona maovu, wana uwezo wa kuyazuia lakini hawayazuii. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walikuwa na nini hawa watu? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wamelaaniwa Banu Israili kwa dua aliyoombewa na Nabiyullahi Daud na Nabiyullahi Isa kwa yale maasiya na ubaya waliokuwa wanaofanya. Na katika ubaya, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani kwa maovu ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo hili nalo kwetu pia lipo. Kama tutauona munkar tukashindwa kuukataza, basi huenda laana za Allah subhanahu wa ta'ala zikawa karibu nasi zaidi. Tunatembea tukiwa kwenye safina moja. Kwa mfano aliyotupigia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, mathalul qa'im fi hududillah walwaqi fiha kamathali qaumin istahamu ala safina. Mfano wa wale ambao wako katika njia ya kheri wanafanya vizuri na wale ambao wanafanya vibaya. Na sisi tumechanganyika, wako wanaofanya kheri, wako wanaofanya vibaya. Kwa hiyo Bwana Mtume anatupa mfano wa watu ambao wamepanda kwenye safina. Fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, baadhi wakawa wako juu, wengine wako chini. Wakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum. Sasa hawa chini walikuwa wanapohitajia maji safi ya kunywa wanakwenda kuchukua juu. Wakashauriana wenyewe, lau annana kharaqna fi nasibina kharqan walam nu'dhi man fawqana. Mnaonaje jamani, sisi tuko chini karibu na maji, tutoboe tu tundu kidogo kwenye safina ili tukihitajia maji tuna kinga. Inawezekana hawa wanatembea kwenye ziwa au kwenye mto, kwenye maji ambayo si maji chumvi. Wakawa wanashauriana, naonaje tutoboe tuwe tunachukua tu maji hapa hapa, maana sisi tuko kwenye usawa wa maji. Bwana Mtume anasema fa in tarakuhum wama aradu halaku jamia, ikiwa hawa wa juu watawaacha hawa walio chini wakafanya kile ambacho wanakitaka, wakitoboa maji yatajaa kwenye jahazi, jahazi litazama, wote wataangamia, wa chini na wa juu. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jamia, lakini wakiwa watawazuia Hawa wa chini watasalimika na wa juu watasalimika, na mwisho wa siku wote watasalimika. Kwa hiyo ili nasi tuendelee kubaki salama, kwa wale wanaofanya kheri wasidhani kwamba inatosha kwao kufanya kheri wakiwa wanawaacha wanaofanya shari wanaendelea na shari zao. Hapana, ili tubaki salama ni lazima wale wanaofanya kheri wabebe jukumu la kuwashika mkono na kuwazuia wale ambao wanaingia katika shari. La sivyo, panapofanywa shari tukawa tunaweza kuzuia, lakini tukainyamazia, inapokuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inawakusanya wote. Kuna baadhi wameielewa vibaya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo katika Suratul Maida ya nambari 105. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini jishughulisheni na kuziokoa nafsi zenu, hawakudhuruni wale watakaopotea baada ya kuwa nyinyi mmeongoka. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatakudhuruni watakaopotea madamu nyinyi mmeongoka. Aya hii haina maana kwamba ukishaongoka uachane na yule ambaye amepotea, usimfikishie, usimuelimishe, usimkataze. Haina maana hiyo. Lakini ili tuielewe vizuri, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliwahutubia watu kwa kuitumia aya hii, akasema: ayuha nnas innakum taqrauna hadhihi alaya wa tad'unaha ala ghairi mawdi'iha, enyi watu nyinyi mnaisoma hii aya na mnaiweka mahala pasipokuwa pake. Ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Akasema wa inna sami'na an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, na sisi tumemsikia mtume anasema, inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi, watu wanapomuona dhalimu anayefanya munkar, anafanya munkar alafu wasimzuie, basi adhabu ya Allah imekaribia kuja na kuwakusanya watu wote. Kwa hiyo aya hii isieleweke kwamba hakuna wajibu wa kufanya da'wa, hakuna wajibu wa kulingania, bali mfasiri mzuri wa Qur'an ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ameeleza kwamba inatakiwa tunapoona munkar unafanyika tuuzuie munkari huo. Kwa hiyo itakuwa maana ya aya kama alivyoeleza al-Imamu An-Nawawi, anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, al-madhhabu sahihu inda al-muhaqqiqin, madhehebu ya sawa kwa wanachuoni wenye kuhakiki mambo, fi maana al-aya, katika kueleza maana ya aya hii, innakum idha fa'altum ma kulliftum bihi, kwamba enyi waumini mtakapofanya yale mliyokalifishwa, fala yadhurrukum taqsiru ghairikum, hakutakudhuruni au hayatakudhuruni mapungufu yanayofanywa na wengine. Kwa hiyo tukirudi katika aya ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, maana yake ni kwamba hata katika dawa mnatakiwa mlinganie, lakini mnaowalingania wakiendelea kuleta kisirani, hiki kisirani chao hakitowadhuru nyinyi madamu mmeshatekeleza wajibu wenu. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Na katika maana ya hidaya ni pamoja na kuyatekeleza yale tuliyokalifishwa, na katika tuliyokalifishwa ni kuwalingania watu katika njia ya kheri. Kwa hiyo hilo tulifanye. Watu wakituelewa ni vyema, hawakutuelewa wakaendelea na maovu yao, hayo maovu yao hayatatudhuru madamu tayari tumewafikishia, madamu tumewabainishia. Katika masala ambayo wanayazungumza wanachuoni, akiwemo mwanachuoni Ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar inataallaq na masail mbalimbali. Tuyazingatie haya ambayo ameyataja, alafu tutakuja kuhitimisha na hikma ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Anasema huyu mwanachuoni katika mambo ya kuzingatiwa fi hadha albab, jambo la kwanza, ittiba'u al-amiri al-haqq al-ma'mur bihi. Katika adab na mambo ya kuzingatia, huyu ambaye anaamrisha jambo naye anatakiwa aamurike kwa jambo hilo. Anayeamrisha watu jambo fulani kwa mujibu wa sheria, naye jambo hilo anatakiwa alitekeleze, asiende kinyume na kile anachokisema. Kama unawaamrisha watu kufanya jambo fulani, nawe lifanye. Kama unawaelekeza watu waache kufanya jambo fulani, nawe pia liache. Na hii ni adab miongoni mwa adabu muhimu, ni pambo miongoni mwa mapambo muhimu ambayo anatakiwa kujipamba nayo addaiya ila Allah. Ukiwaambia watu jamani, hii ni khairi, wakuone unaifanya. Jamani, hii ni shari, wasikuone unaifanya hiyo shari. Ndio maana limekuja kemeo kubwa kutoka kwa Allah subhana kwa wale ambao wanaelekeza hivi lakini wao wanafanya hivi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Chuki imekuwa kubwa, ni jambo la kuchukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu kuyasema mambo ambayo hawayafanyi. Kwa hiyo katika adabu muhimu ni kujipamba na yale ambayo mlinganiaji anayalingania. Kama anaelekeza watu kufanya khairi fulani, awe mfano kwa vitendo. Kama anawafundisha watu kuacha jambo fulani, awe mfano vile vile katika matendo yake. Imekuja hadithi ambayo tunaijua kwamba kuna baadhi ya watu wataonekana ndani ya moto siku ya Kiyama, utumbo wao ukiwa umetoka, wanazunguka nao kama ambavyo punda anazunguka kwenye jiwe la kusagia. Wataulizwa na watu wa motoni, e bwana, huku umefuata nini? Si ulikuwa unaamrisha mema na unakataza maovu? Atasema, naam, nilikuwa nafanya hivyo, lakini yale maovu niliyokuwa nayakataza mimi mwenyewe nilikuwa nayafanya, na yale mema niliyokuwa nayaamrisha mimi mwenyewe nilikuwa siyafanyi, ndiyo maana mnaniona hapa. Lakini nabaha alulamau ala shay, wanachuoni wametanabahisha kitu fulani muhimu sana. Wanasema muwafaqatu al-amali au muwafaqatu al-qawli lil-amali huwa al-matlub, maneno kuafikiana na vitendo ndicho kinachotakiwa. Sawa sawa, maneno kuafikiana na vitendo ndicho kinachotakiwa, lakini kimoja kukosekana hakipotezi kingine. Kimoja kukosekana hakipotezi kingine. Ukamilifu ni kwamba ukisema jamani fanyeni hivi, na wewe unatakiwa ufanye. Jamani msifanye hivi, na wewe unatakiwa usifanye. Ndio ukamilifu. Lakini mapungufu yako kwenye kimoja si sababu ya kupoteza kingine. Tunaelewana? Nizungumze kwa mapana zaidi ili ieleweke. Wewe ni mla riba na unajua riba ni haramu. Unajua riba ni haramu, na una nafasi ya kusema kuwakataza watu riba. Kwa kuwa tu unafanya miamala ya riba, haya matendo yako yasikufanye ufunge mdomo katika kuwakataza watu kuingia kwenye riba. Sababu hivi ni vitu viwili vinatakiwa viwe pamoja, lakini kimoja kukosekana hakiangushi kingine. Sawa sawa. Wanasema ahlul ilm, yule ambaye atawacha kuelekeza kwa kuwa yuko kinyume na vile anavyoelekeza, atambue huyo amechezewa na sheitani. Sababu hao waliokamilika na kufika kilele hicho ni wachache sana. Tofauti na hivyo dawa ingekufa kabisa. Kwa hiyo huyu ambaye anaadhibiwa fi nari jahannam haadhibiwi kwa kule kuamrisha kwake au kukataza kwake, anaadhibiwa kwa kwenda kinyume na kile alichokikataza. Lau engeacha ingekuwa na adhabu maradufu zaidi. Kwa hiyo kama unajua jambo halifai likataze, hata kama wewe unakwenda kinyume. Lakini kuacha kulikataza kwa kuwa wewe unafanya, unaongeza mzigo wa makosa. Kama unajua jambo linafaa lielekeze, hata kama wewe hulifanyi. Kwa kuwa kuacha kulielekeza kwa sababu hulifanyi, unakosea mara mbili. Unakosea kwa kuacha kuelekeza na unakosea kwenda kinyume na maelekezo. Nafikiri tunaelewana vizuri, eh? Lakini ukamilifu ni kuwa huku na huku, unaelekeza na unafanya, unakataza na unaacha. Wa hadha huwa ainul kamal. Lakini ni wachache waliofikia katika Daraja hiyo, nasalullah salama. Naam, ni aibu kuamrisha kitu nawe ukifanyi au kukataza kitu nawe unakifanya. Hii ni aibu, lakini ni aibu kubwa zaidi kukinyamazia kile ambacho unajua kuwa kinafaa au kile ambacho unajua kuwa hakifai. Kwa hiyo adabu ya kwanza ni ittiba'u al-amir al-haqq al-ma'mura bih. Huyu anayeelekeza watu kufanya jambo au kuacha jambo aendane na kile anachokieleza. Lakini pia wanachuoni wanatupa msingi mwingine fi hadha albab, na msingi huu tumeutaja, an yakuna al-amir, huyu anayeamrisha jema na kukataza ovu, awe na ilmu, awe anajua kwamba hili kweli ni jema na hili ni ovu. Lakini hapa cha kuongezea, ili ujue jema na ujue ovu, si kwa kutumia akili yako na maarifa yako na hisia zako, ni kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale yaliyokuja ndani ya Qur'an na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanasema ovu ni lile ambalo wameafikiana wanachuoni juu ya uovu wake, lakini kama watakhtalifiana ikhtilafu yenye kuzingatiwa, basi hili haliwezi kuitwa ovu moja kwa moja. Kwa hiyo uwe na ujuzi kwamba hili ninalolikataza kweli ni la kukatazwa na hili ninaloliamrisha linatakiwa kuamrishwa, na ili ujue ni kupitia kitabu cha Allah na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usitosheke kwamba hili haliingii akilini. Kuna mambo hayaingii akilini, yanaingia kwenye dini. Kwa hiyo muongozo uwe ni dini, akili ifuate kilichopo kwenye dini, isiwe muongozo ni akili alafu ukataka dini ifuate akili yako, saufa tazillu, utateleza na utapotea. Niwape mfano katika yale ambayo huenda akili zetu zikakataa, lakini dini imeruhusu. Mfano wa kawaida tunaotoa mara nyingi, mfano wa mwanamke kuchinja. Mwanamke kuchinja, baadhi ya watu ukimwambia mwanamke inafaa kuchinja anastaajabu. Mwanamke kuchinja? Dini gani imeruhusu mwanamke kuchinja? Dini gani imekataza mwanamke kuchinja? Bali dini na mafundisho yake yanaonyesha kwamba mwanamke ruhusa kuchinja, wala hakuna katazo. Sababu katika masharti ya kuchinja hakuna jinsia, kwamba mchinjaji awe wa kiume, hapana, hata wa kike anachinja. Na ilishatokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwanamke amechinja, Bwana Mtume akahalalisha hicho kichinjwa kwamba kiliwe ni ruhusa. Kwa hiyo inawezekana ukatoka mapovu kwamba achinjiwe kike, achinjiwe kike, achinjiwe kike. Kwa nini? Huu ni munkar. Nani kakwambia munkar? Kwa sababu ili munkar uwe munkar ni lazima kuwe na dalili kwamba huu ni munkar, wa illa fala. Mfano mwingine, kuna aina fulani ya biashara inaitwa bai'ul aqsat. Bai'u al-aqsat. Sijui nitatumia neno gani fupi ili nieleweke, lakini bai'ul aqsat, kuna ule ulipaji kwenye biashara, kuna ulipaji wa cash au ulipaji wa polepole kwa muda ambao mtawekeana, Kwa hiyo bai'ul aqsat ni ule ulipaji wa polepole. Biashara hii inafanyika, lakini wanachoeleza wanachuoni kwamba kinafaa na kinaweza kuonekana tofauti na kina sura ya riba. Ni bidhaa ambayo ukiuza cash, mfano simu unauza 100,000, lakini ukiuza kwa malipo ya polepole inafaa kuuza 150,000. Si riba hiyo? Ha? Hiyo sio riba. Ili iwe riba inakuwa hivi: hii simu nikikuuzia ukiwa unalipa polepole ndani ya miezi miwili utanipa 200,000, lakini ukitoa cash unanipa 150,000. Kwa hiyo hii ya miezi miwili kwa 200,000 inaitwa bai'ul aqsat, na hapo haijaingia riba. Ili iingie riba sasa, kuna hatua ya tatu kwamba ndani ya hii miezi miwili ukichelewa, kuna faini. Ukichelewa kwamba miezi miwili imeisha hujamaliza, kuanzia hapo kila mwezi utakuwa unaongezewa asilimia fulani kwa kadiri ya deni lako lilivyobakia. Hii ziada baada ya huo muda, hii sasa inatuingiza katika riba. Lakini hii ziada iliyopo ndani ya muda kwa kule kuchelewa kukulipa, hii ziada haiitwi riba. Kinachotakiwa miezi miwili imeisha, ameshindwa kulipa, usimuongezee. Ukimuongezea inakuwa riba. Hii inaitwa bai'ul aqsat. Inaonekana kama vile ina sura ya riba, lakini sio riba. Wanachoeleza wanachuoni ni kwamba inafaa uuzaji wa aina hiyo, ijapokuwa kama utauza cash kwa bei fulani alafu kwa malipo ya polepole kwa bei ile ile, ndiyo vyema zaidi, maana utakuwa umemsaidia mnunuaji, umempunguzia mzigo mnunuaji, kwamba analipa kile kile, lakini kwa sababu hana, namuongezea muda. Ukifanya hivyo ni bora, ijapokuwa kuuza kwa ziada ya malipo ya polepole kwa muda maalum pia inafaa. Na katika aina ya miamala ambayo inafaa ni almurabaha lilamiri bishira. Hii biashara inafanywa na mabenki, ijapokuwa mabenki mengine wao wanapitiliza mpaka wanaingia katika hila, wanawatumbukiza watu kwenye haramu. Almurabaha lilamiri bishira, picha yake ni hii. Unakwenda benki, tunazungumzia benki za Kiislamu au mfano wake, ndizo ambazo zina aina hii ya miamala. Nafikiri unamwambia benki labda anataka gari, wewe ndio unawapelekea tatizo lako kwamba nataka gari. Gari inauzwa shilingi ngapi? Gari milioni 20 ndio bei yake halali huko inakouzwa. Wanakuambia sisi tutakununulia hii gari alafu tutakuuzia kwa milioni 25. Sawa sawa. Huu muamala unaitwa almurabaha lilamiri bishira, mrabaha kwa yule aliyeelekeza manunuzi yafanyike. Maanake huyu mwenye shida ndo anaenda benki, nataka gari shingapi? Milioni 20. Tutanunua gari tutakuuzia kwa milioni 25. Huu muamala hauna shida kwa kauli nyingi za wanachuoni, lakini shida inakuja kwenye kusimamia huo muamala, ndio shida inapotokezea. Sasa unaweza ukakuta benki nyingi wanakupa picha ya huu muamala kwa mujibu wa Uislamu, unaona uko vizuri kabisa, lakini ukiingia katika utekelezaji unaweza ukakiona cha mtema kuni. Sababu katika yale ya kuzingatiwa ili muamala huu uwe sahihi, wewe benki haitakiwi kukupa hela, inatakiwa kununua gari kwa muuza magari. Kwa hiyo labda ije invoice, wao watie hela kwenye akaunti ya muuza magari. Lakini mara nyingine kwenye hatua hii ya awali tu zinatengenezwa fix, kwamba hamna shida, wewe tupe tu akaunti tutakutumbukizia. Kwa hiyo unatumbukiziwa hela, alafu wewe utoe hela ukanunue gari. Sijui anayedanganywa ni nani. Lakini kama umetumbukiziwa milioni 20, maana ulichopewa wewe ni hela, hujapewa gari, eh? Sawa sawa. Kwa hiyo utatoa milioni 20, utarudisha 25. Hii ni riba clear kabisa. Kwa hili ni tatizo la kwanza, likifanyika linakwenda kuchafua huu muamala. Lakini jengine vile vile ambalo sidhani kama kuna benki haifanyi, utapewa hii nyongeza ya kukuuzia bidhaa, lakini wenyewe wana kitu nafikiri wanaita penalty au adhabu, eh? Kwamba ukichelewa tuna kitu tunakuongezea zaidi ya ile milioni 25 tuliyokuuzia gari, lakini kuna kitu tunakuongezea kwa sababu ya kuchelewa kwako. Hii ndiyo ainu riba, ndiyo riba yenyewe hii. Wanasema kwa nini tunakuwekea hili? Hii ni booster, kwa sababu ukifikiria hii nyongeza unafanya haraka kwa ajili ya kuja kulipa. Ubinadamu huu, inawezekana mtu hana nia ya kuchelewesha malipo, lakini akakwazika kwa namna moja au nyingine. Benki inatakiwa iangalie namna. Kwa hiyo unakuta muamala unatangazwa huko clear, lakini ukija katika uhalisia unakutana na vitu tofauti. Tulikuwa tunazungumzia almurabaha lilamiri bishira. Asili yake kama walivyoeleza wengi katika wanachuoni ni kwamba huu muamala hauna shaka ndani yake, huenda ukaharibiwa na wasimamiaji, lakini katika picha yake ya kisheria ni muamala unaofaa. Tuko kwenye pointi kwamba wewe unayeamrisha jema au unayekataza ovu, uwe unajua kwamba hili kweli ni jema na hili ni ovu, ili usiende kinyume kwa kuitanguliza akili yako na maarifa yako ambayo Yana upungufu. Tuhitimishe na hikma ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuna hikma gani? Kuna hikma tatu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an. Ukirudi katika Suratul A'raf kwenye kisa cha ashabu sabti, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Katika aya hizi na simulizi hii tunapata hikma mbili katika hikma za kuzuia munkar. Na hikma ya tatu tunaipata kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul. Kwa hiyo hikma ya kwanza ni iqamatu hujjatullahi au hujjatillahi ala khalqihi, kuwasimamishia watu hoja kwamba Allah ametaka tufanye hivi nasi tunafanya, kwa sababu ni wajibu huo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wajibu waliopewa mitume kufikisha, na sisi ni warithi wa ile kazi aliyokuwa anaifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hikma ya kwanza ni iqamatu hujjatillah, kusimamisha hoja ya Allah kwa waja wake. Lakini hikma ya pili ni kutafuta udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ametukalifisha tufikishe, na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, je, tumefikisha? Sasa udhuru wetu ni tuwe kweli tumefikisha. Tutasema ya Allah, tumefikisha, tumefikisha. Hawa kweli hawakuongoka, lakini sisi tumefikisha. Kwa hiyo tutapewa udhuru madamu tumefikisha. Sasa hili unalipata katika Suratul A'raf kwenye hiki kisa cha ashabu sabt, qalu ma'dhiratan ila rabbikum. Wale watu waovu waliokuwa wanavua kwa hila walipofikishiwa, likatokea kundi jingine linauliza wafikishaji, kwa nini mnawakanya hawa watu hawaelewi? Wale wakanyaji wakasema ma'dhiratan ila rabbikum, tunafanya hivi kutafuta udhuru mbele ya Allah, kwa sababu tutaulizwa siku ya Kiyama, je, mlifikisha? Tutasema naam, tulifikisha. Na madamu tumefikisha, utakuwa ni udhuru wetu, hatutaadhibiwa. Kwa hiyo tunatafuta udhuru. Ndio maana kwenye kufikisha si lazima uaminiwe au ukubalike au utiiwe. Wewe wajibu wako ni kufikisha. Watakuelewa, he wallah. Hawajakuelewa, he wallah, madamu unatekeleza wajibu wako. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi hajjatil wadaa alisimama mbele ya masahaba akawauliza kwa kuambia, enyi watu, mtaulizwa kuhusiana nami siku ya Kiyama, mtasema nini? Wakasema tutashuhudia kwamba umefikisha, umenasihi na risala uliopewa na Allah umeifanyia kazi. Akasema Allahumma fashhad, Allah shuhudia kwamba hawa wameanza kukiri duniani kwamba nimewafikishia. Kwa hiyo kazi ulionipa tayari nimeifanya. Mimi sina cha kwenda kukujibu siku ya Kiyama, kwa sababu tayari jukumu ulilonipa nimelitekeleza 100%. Na naam, sababu wapo mitume ambao watakuja kukataliwa na kaumu zao. Wapo mitume watasimamishwa siku ya Kiyama waulizwe, je, maani we mtume fulani ulifikisha? Mtume atasema nimefikisha. Wataulizwa watu wake, kawafikishia? Watasema hapana, hajatufikishia. Siku ya Kiyama wapo mitume watakataliwa na watu wao, ili hali kweli walifikisha. Kwa hiyo hikma ya tatu kwa kumalizia, tunafanya da'wa kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa kutaraji kwamba huenda wale wanaolinganiwa wakanufaika. Hikma ya kwanza ni kusimamisha hoja ya Allah. Hikma ya pili kutafuta dharura na udhuru mbele ya Allah. Hikma ya tatu tunalingania kwa kutaraji kwamba huenda wale wanaolinganiwa wakanufaika kwa kile wanacholinganiwa. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muda na wakati umetaradad sana. Tuhitimishe kwa kuiparaza tena hadithi hii. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote miongoni mwenu enyi Waislam atakayeona ovu linafanyika au akajua linafanyika, basi alizuie kwa mkonowe. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza kwa kutumia mkono, fabilisanihi, Basi atumie wake ulimi. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza kutumia ulimi, fabiqalbihi, basi azuie kwa moyo wake, kwa kuchukia na kutokuliridhia jambo hilo. Wadhalika adhafu liman, na kufanya hivyo ndiyo daraja ya chini ya iman, ndiyo tija ya chini ya iman. Alhadithu sahihun rawahu Muslim fi sahihi. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Tunamwomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Huenda hadithi hii hatujaitendea haki, kwa sababu kama tulivyoeleza maneno machache, lakini yamebeba msingi mkubwa sana katika misingi ya dini, katika sifa kubwa za umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini kwa haya machache huenda ikawa tumegusa sehemu katika yale ambayo yamebebwa na hadithi hii. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuweze kulitendea kazi jukumu hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, na tuwe mfano mzuri katika kile ambacho tunakilingania na kukifundisha. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.